The power, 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 power.
Nguvu, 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 nguvu.
The Bible says death
Biblia inasema mauti na uzima iko katika nguvu ya ulimi.
and life is in the power of the tongue. What does that mean?
Ina maana gani?
You have the ability to bring life or death through the power of your testimony.
Uko na uwezo kuleta uzima ama mauti kupitia nguvu ya ushuhuda wako.
Hallelujah.
Amen.
We should share Jesus.
Lazima tumshiriki Yesu.
We should share Jesus.
Lazima tumtangaze Yesu.
How can they hear
Watasikiaje bila mhubiri?
without a preacher? How can they hear without testimony?
Watasikiaje bila ushuhuda wako?
How they know God's changed you?
Watajuaje Mungu alikubadilisha?
How they know that God can help them?
Wanajuaje Mungu anaweza wasaidia?
Through your testimony.
Kupitia ushuhuda wako.
Go back to your homes.
Enda nyumbani, rudi nyumbani.
Go back to your friends.
Unaporudi kwa marafiki zako, rudi kwa majirani zako, enda kazini kwako, ambia kila mmoja,
Go back to your neighborhood. Go back to your job. Tell everybody, whoever was willing to listen,
yeyote ambaye atakayekuwa anasikiliza,
the power of your testimony.
nguvu ya ushuhuda wako.
As I get ready to close, the power of the testimony.
Inapofunga nguvu ya ushuhuda, Biblia inasema
The Bible said they overcame him.
walimshinda yeye.
Overcame who? The devil.
Walimshinda nani? Shetani.
Overcame what? The world.
Walishinda nini? Ulimwengu.
By the power, by the blood of the Lamb.
Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo,
By the blood of the Lamb. By the blood of the Lamb. And by the word
na kwa neno na ushuhuda wao.
of their testimony. Hallelujah.
Haleluya!
God bless you today.
Mungu akubariki.